Ninawashukuru sana sana viongozi wa dini zote, Waislamu na Wakristo, kwa namna ambavyo wameendelea kuwa nguzo kuu katika maisha yangu, si tu kwa kuniombea bali kwa kunifundisha neno la Mungu ili niendelee kuwa mwaminifu, mwadilifu na mwenye hofu ya Mungu katika utumishi wangu. Naomba mpokee maua yenu viongozi wa dini zote nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sambamba na hilo, nina kila sababu ya kumshukuru Lasi, mtendaji wetu mkuu katika ofisi yetu ya mkoa, na wafanyakazi wote wa mkoa kwa namna ambavyo wamenipa ushirikiano tangu nimekuja Arusha na mpaka sasa tunapata mafanikio makubwa kama haya ni kwa sababu ya ushirikiano wetu. Sambamba na hilo, ninaomba kutumia hadhara hii kuwashukuru sana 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 wananchi wa Arusha. Upendo wenu kwangu ni mkubwa mno, sina namna ya kuelezea, lakini mmeonyesha mapenzi ya dhati tangu nilipokuja na mpaka sasa. Naomba niwape ahadi ya mambo matatu. Mwaka 2025 ni mwaka wa kupata kila haki inayostahili kuwepo katika maisha yako. Hautaonewa, hautanyanyaswa na wala hautakandamizwa. Jambo la pili, ninawaahidi wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha, kuanzia mfanyabiashara mdogo mpaka mfanyabiashara mkubwa, hamtasumbuliwa kwenye biashara zenu. Tunataka Arusha iwe Arusha ya matajiri, na yeyote anayefanya biashara asikate tamaa. Hawa wote mnaoona wenye mabanda, hakuna hata mmoja aliyelipa. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imelipia kila kitu, ikabakiza wewe unaweka biashara yako, unafanya biashara. Hakuna aliyeombwa mchango, hakuna aliyeuziwa nafasi, na hatutafanya hivyo. Na ndio maana jana bia zimeisha, tumeenda kuchukua Kilimanjaro. Kwa hiyo nawasihi wafanyabiashara, mwaka 2025 uwe ni mwaka wa kufanya biashara kwa bidii, kwa kuwa serikali iko pamoja na nyinyi. Ahadi yangu ya mwisho na ya tatu, nitaendelea kunyanyua kila kipaji cha mwananchi wa mkoa wa Arusha. Mmeona pikipiki, mmeona magari, mmeona baskeli, na mmeona mpaka ndugu zangu wa kutoka Kenya walikuja hapa kunyanyua vipaji vya comedy. Tunataka Arusha uwe ni mkoa wenye heshima na wananchi wake wenye utajiri usioweza kufilisika.